Yaani kwenye heka moja unaweza ukatumia hata shilingi 500,000 gharama zake za kupandia na kunani na kulima.
Kuanzia kukodi shamba hadi unaweza ukatumia gharama ya shilingi 500,000. Na kwa haraka haraka makadirio ya ukishavuna unaweza ukapata kiasi gani kwa upande wa ekari 5, ekari moja?
Kama mpunga umekubali vizuri, unaweza ukapata hata gunia 20 hata 15 imepungua sasa hapo.
20 hadi 15. Na kwa sasa gunia moja la mpunga ni bei gani?
Sasa sisi tunapeleka mashineni kukoboa, hatuuzi kwa nani, kwa junia, naenda kukoboa.
Ni jambo ambalo liko wazi kwamba kilimo cha mpunga ni moja kati ya kilimo ambacho kinaweza kukupatia faida kubwa endapo mtu utaamua kufanya kibiashara zaidi. Hii ni jambo ambalo liko wazi kutokana na shuhuda mbalimbali kutoka kwa wakulima mbalimbali, lakini pia kutokana na uzoefu. Tumefanya kazi na wakulima mbalimbali, kwa hiyo tunafahamu na tunaelewa tunachokuambia. Kilimo cha mpunga ni moja kati ya kilimo ambacho ukikifanya kibiashara ni kitu ambacho kinaweza kukuletea faida na ukapata pesa nyingi kupitia kilimo hicho. Sasa katika kipindi cha leo nataka nikueleze muongozo, lakini pia niweze kukupa mchanganuo wa gharama, lakini pia mchanganuo wa mapato kwa kilimo cha mpunga kwa shamba la ekari moja endapo utaamua kufanya hicho kilimo, na nitakupa kwa mwaka huu. Ina maana taarifa nitakazokupa zitakuwa ni currently za mwaka huu, lakini sitaishia hapo tu, lakini nitaenda zaidi, nitakuelezea ni namna gani unaweza ukapunguza gharama katika shamba lako la mpunga, I mean katika kilimo chako cha mpunga. Namna gani unaweza ukapunguza gharama ukatumia gharama ndogo sana, lakini pia ukaweza kupata kipato kikubwa kutokana na kilimo chako. Kwa hiyo twende pamoja uweze kufahamu ambacho nimekuandaa kwa siku ya leo, lakini pia subscribe na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata updates na video mbalimbali tunazoweka hapa ndani ya Rubaba TV, na mjulishe mwenzako ili aweze kujifunza na kufahamu vitu kadha wa kadha. Kwa kwanza, tuweze kufahamu kwanza kwa upande wa gharama. Tunafahamu kwamba gharama haziwi static au gharama haziwi zinafanana katika kila mkulima anayetumia. Na ndio maana saa nyingine inaleta mkanganyiko mtu anaposema la nimetumia labda ekari 5 shilingi 300,000, mwingine anasema nimetumia ekari 4 labda shilingi hii. Inakuwa inaleta mkanganyiko kwa sababu gharama huwa zinatofautiana kutokana na sababu nyingi. Kwanza kutokana na kipindi, lakini pia kutokana na eneo ambalo upo, na sababu zingine nyingi sana. Kwa mfano tuchukue mfano mdogo tu. Mtu aliyopo Mwanza na mtu aliyopo labda Morogoro, zinaweza gharama zisifanane kabisa, kwa sababu unaweza kukuta labda gharama za kukodi shamba ni tofauti, labda gharama za kupatikana mbegu ni tofauti, au namna ambazo umepata mbegu ni tofauti, labda gharama za mbolea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unatakiwa kiwe kwenye akili pia. Lakini pia hata hivyo hivyo pia unatakiwa kufahamu mnaweza mkawa katika sehemu moja lakini bado mkatofautiana kwenye upande wa gharama. Cha msingi tu ni kuweza kuwa makini, kuweza kuwa mwangalifu ili usiweze kutumia gharama nyingi. Kwa mfano unaweza kukuta mtu mko sehemu moja, labda wote mko Mwanza, lakini mnapopata mbegu zenu ni tofauti. Labda mwingine huyu anapata mbegu ambayo anapata kwa gharama kubwa, lakini huyu anapata kwa gharama ndogo. Labda eneo alilopo labda yupo mbali sana, kwa hiyo gharama za usafiri zinakuwa juu. Kwa hiyo gharama zinatofautiana kulingana na sababu tofauti tofauti. Lakini kwa jumla tu ni kwamba kwenye upande wa kilimo cha mpunga, mara nyingi huwa kuna upande ambao kunakuwa kuna gharama nyingi sana. Kwa mfano tukizungumzia kwenye upande wa mbegu, huwa hapo ambapo ndipo ambapo mkulima anaweza akatumia gharama nyingi. Lakini pia kwenye upande wa mbolea tunafahamu sasa hivi mbolea ni kitu adimu sana kupatikana, na hata ukipata basi unapata kwa gharama kubwa. Kwa hiyo inaweza ikaongeza gharama pia. Lakini pia kwenye upande wa miundombinu inategemea shamba lako liko wapi. Kwa hiyo kuna miundombinu unatakiwa uiandae kwa ajili ya kuweza kuleta maji na vitu kama hivyo. Kwa sababu tunafahamu kwenye upande wa kilimo cha mpunga basi maji ni moja kati ya kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hivyo vitu vyote pia vinaweza vikatofautisha gharama na zinaweza zikaongeza gharama. Kwa hiyo ni lazima uwe na technique kuweza kupunguza gharama. Kwa mfano kwenye upande wa mbegu, tunafahamu kwamba mbegu ni ngumu sana kupatikana, ni hadimu. Kwa hiyo wewe mkulima unaweza ukatafuta namna ambayo ukatunza mbegu zako kutoka katika mazao yako au kutoka kwa mkulima mwingine ambao tayari ameshafanyikiwa au anafanya vizuri au mazao yake ni mazuri, then ukaweza kuwa una tabia ya kutunza mbegu na kuitengeneza kwa ajili ya kuwa unaitumia mara kwa mara. Hii itasaidia sana katika kupunguza gharama za mbegu. Kwa hiyo badala ya kuwa unanunua mbegu kwa kila msimu, unakuwa na stoki yako ya mbegu ambayo umeiandaa mwenyewe, ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa na uhakika wa mbegu na kuweza kupunguza gharama. Kwa hiyo kivyovyote vile inaweza ikapunguza gharama. Lakini pia kwenye upande wa mbolea, kama nilivyosema, pia mbolea ni adimu kupatikana, lakini pia inaweza ikawa ni gharama sana. Sasa inategemea na eneo ulilopo. Kuna maeneo mengine sio lazima utumie mbolea, au kuna maeneo mengine unaweza kukuta ni lazima utumie mbolea ya kupandia, lakini mbolea ya kukuzia labda sio lazima. Kwa hiyo ni lazima kwanza ulistudy au ulifahamu eneo lako uweze kufahamu. Kwa hiyo kama sio lazima kuweza kutumia mbolea labda za kupandia, unaweza ukaanza kwa kupanda bila mbolea ukatumia mbolea ya samadi, au inategemea sasa na eneo lako. Japo kuwa tunafahamu watu wengi wanatumia mbolea hizi za viwandani kwa sababu kwanza zinawaisha, lakini pia zinasaidia katika kuleta mazao mengi. Lakini pia unaweza ukastudy eneo lako vizuri na ukaweza kufanya kilimo kwa kutumia mbolea ambayo ni organic na bado ukapata mazao ambayo ni bora, lakini pia mazao ambayo ni mazuri na mengi tu. Kwa hiyo cha msingi ni lazima ufanye study na uweze kufahamu eneo lako. Sio lazima utumie mbolea kila sehemu. Kuna maeneo mengine hayahitaji kabisa mbolea, lakini pia kuna maeneo mengine hayahitaji mbolea nyingi. Kwa hiyo lazima ufahamu kwanza kwa kina mbolea eneo yako. Lakini kitu kingine pia kwenye upande ambao wa miundombinu, tunafahamu pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikaongeza gharama, hususan katika miundombinu ya kuleta maji shambani katika shamba la mpunga. Kwa hiyo tunashauri kitaalam, ili uweze kuongeza ufanisi lakini pia kuweza kupunguza gharama ambazo zinaweza zikawa sio za msingi, ni vyema ukawa na mashine yako au ukawa na pampu yako ya kuweza kukuletea maji katika shamba lako. Hiyo itasaidia sana katika kuongeza ufanisi, lakini pia kuweza kuongeza ubora wa mazao, lakini pia kuweza kupunguza gharama. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, ukifanya hivi, ina maana ukitumia hii mbinu ambayo nimekueleza, kivyovyote vile, haijalishi ni eneo gani ambalo upo, utaweza kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, tukichukulia watu wengi ambao tumefanya nao kazi, wamekuta wametumia gharama kati ya shilingi 500,000 hadi shilingi 700,000 kwa upande wa shamba la ekari moja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kiasi gani cha gharama ambacho wanaweza kupunguza, lakini pia wanaweza kupata pale wanaweza kuzisave pale wanapokuwa wanafanya maandalizi ya shamba, lakini pia kwenye process nzima ya kuweza kufanya kilimo chao. Lakini pia ni vyema hata kushiriki wewe mwenyewe unapokuwa unafanya. Sio lazima uajiri mtu. Kama una muda, kuna kazi zingine unaweza ukazifanya mwenyewe kwa ajili ya kuweza kupunguza tu gharama zingine. Aidha baada ya kumwajiri mtu, wewe na familia yako, unaona siku na muda au una muda mwingi, basi kuna shughuli zingine unaweza ukazifanya wewe kwa ajili ya kuweza kupunguza gharama. Sasa hiyo ni kwa upande tu wa gharama. Sasa kwenye upande wa mapato, kwa makadirio ya kawaida na kwa hali ya kawaida tu, endapo mtu ukifanya kilimo hiki kwa ustadi zaidi au ukafuata ushauri wa kitaalamu, lakini pia ukafanya kwa ufanisi, na Mungu akisaidia, kwa sababu saa nyingine unakuta tu kuna matatizo yanatokea bila wewe kuyapanga, unaweza ukapata kati ya gunia 15 hadi gunia 20 za mpunga. Sasa unaweza ukaona ukapata kati ya gunia 15 hadi gunia 20. Lakini kwa upande mimi nakushauri kama mtaalamu, wengi huwa wanapenda tu baada ya kuvuna basi wanauza. Na unakuta competition ni kubwa kipindi kile, lakini pia hujaongeza thamani yoyote, hivyo hata bei ambayo utauza au unakuta bado ni ndogo. Lakini wakulima wengine ambao wameenda extra mile, na mara nyingi huwa tunashauri wafanye, wengine huwa baada ya kuvuna wanakoboa wenyewe, na baada ya kukoboa basi wanauza kama gunia la mchele, lakini sio gunia la mpunga. Kwa hiyo unakuwa umeiongezea thamani, lakini pia unakuwa umeipandisha thamani kwenye upande wa soko. Sasa tukiingia kwenye upande tu wa soko kwa sasa hivi, kwa hali ya sasa hivi, kwa mfano nikisoma hapa ripoti, taarifa kutoka chanzo ambacho ni Wizara ya Uwekezaji, Viwanda, Biashara pamoja na Idara ya Maendeleo ya Biashara, imeonyesha tu baadhi ya takwimu ya bei ya mazao mbalimbali. Sasa kwa mfano tukisema sasa hivi kwenye gunia moja la mpunga, mchele sio mpunga, mkoa ambao unaweza ukapata kwa bei ndogo zaidi ni kwa shilingi 200,000. Unaweza ukaona, na mkoa wenyewe ni Mpanda. Lakini kuna mkoa ambapo linauzwa kwa bei ya juu hadi shilingi 400,000, ambapo napo ni Lindi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Sasa pia inategemea upande wa sehemu ambapo upo. Unaweza sehemu nyingine ukauza kwa bei ghali zaidi, lakini pia sehemu nyingine ukauza kwa bei ndogo zaidi. Sasa kwa mfano, kwa mtu aliyepata gunia 15, kwa mfano tuchukulie tu bei ndogo, ni kwamba mtu umepata gunia 15 katika shamba la ekari moja, na tukasema umeongezea thamani kama nilivyosema, na katika labda tukachukulia mtu ukauza kwa bei ndogo, upo kwenye mkoa ambao unauza kwa bei ndogo, ngoja tupige hesabu hapa. Ina maana utakuwa umeingiza shilingi milioni 3. Kwa hiyo unaweza ukaona kama upo katika eneo ambalo unaweza kuuza kwa bei ndogo, basi gunia ya mchele unaweza kuuza kwa shilingi ukapata milioni 3 kwenye shamba la ekari moja. Lakini kwa mfano sasa upo kwenye eneo ambapo umeuza gunia moja kwa shilingi 400,000, unaweza ukajikuta umepata hadi shilingi milioni 6. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna utofauti. Kwa hiyo ni lazima pia mkulima uwe makini na uwe mjanja pale unapokuwa unafanya maamuzi ya kuuza mazao yako. Ni hicho tu ambacho nilitaka tuzungumzie kwa leo na tupende kujadili. Kwa hiyo pia nakaribisha maoni, kama una maoni yoyote au una kitu chochote ambacho tungependa pia tukifahamu, kwenye comment hapo unaweza uka-comment na sisi tutakujibu, lakini pia tutakupatia maelekezo kama unahitaji. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe na mwenzako aweze kujifunza zaidi.